Kuonyesha huruma na kuwasaidia watu wenye ulemavu sio hisani, bali ni wajibu wetu sisi kama jamii yenye utu. Tunapaswa kusikiliza changamoto zao, kushirikiana nao kutafuta suluhisho na kuwa sehemu ya safari ya mafanikio yao. Wito huo umetolewa na kada wa Chama cha Mapinduzi CCM Jacqueline Mzindakaya wakati alipowakutanisha watu wenye ulemavu zaidi ya 300 kwa lengo la kusikiliza changamoto zinazowakabili pamoja na kusherehekea sikukuu ya Krismasi.
Wanasema mzarau kwao ni mtumwa. Hapa ndio nyumbani kwetu. Rukwa Sumbawanga ya leo sio ya jana. Ndaanda mzungu balozi wa amani.
Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga, karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Kasi na Manyere, Kalambo Matai, Manispaa Sumbawanga, watu walaela. Sante Kalesa, Sante Kalesa.
Rukwa ina wilaya zake tatu, Rukwa ina wilaya zake tatu, Nkasi, Kalambo na wilaya ya Sumbawanga. Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile, karibu nyumbani kwetu.
Maisha mazuri ya maisha yake, bariki nyumba yake, bariki maisha yake. Mungu achilie moyo wa upendo uendelee kuota ndani yake tunda hili likichanua. Mungu Baba, naomba umuwezeshe, umwezeshe katika mipango yake na mikakati ya maisha yake. Mungu wa rehema, uwe pamoja naye, usimwache.
Huko najua kuna wanafamilia leo walitegemea kuwa pamoja na mimi, lakini nikasema hapana, ndugu zanguni, mimi nina ndugu zangu wengine tena ambao ni nyie. Kwa hiyo nikasema mniache leo nikasherehekea na ndugu zangu wengine. Nimeguswa na ninaguswa kwa sababu kinachofanyika leo tunaweza tukasema pia ni tendo la huruma. Nyie ni watu ambao wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mimi nimekuja pia kufanya hili, lakini pia nitoe wito kwa wengine wote Wanarukwa na sehemu tofauti tofauti, kupitia haya tunayoyafanya, na wengine wapate kuguswa pia kwa ajili ya kutatua changamoto za nyie ndugu zetu, kwa kuwa nyie ni sehemu yetu pia katika jamii.
Viongozi wa watu wenye ulemavu katika manispaa ya Sumbawanga wakatoa wito kwa jamii kuacha kutumia rasilimali zao kwa anasa na starehe zisizo na lazima na kusisitiza umuhimu wa kuelekeza misaada yao kwa wahitaji, hasa watu wenye ulemavu.
Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, tunakushukuru sana dada Jacqueline Mzindakaya. Watu wenye moyo kama huu ni wachache sana. Wengi wanafadhili kwenye mipira, wengi wanafadhili kwenye miziki, wengi wanapeleka pesa zao kwenye starehe. Lakini yeye siku ya leo ambayo ni siku ya Christmas, ambayo ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ameona vema akutane na kundi la watu wenye ulemavu mkoa wa Rukwa na kutoa fedha zake kugharamia chakula na vinywaji kwa ajili ya kundi hili. Mungu akubariki sana dada Jackie. Mimi kama kiongozi mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu mkoa wa Rukwa, tutaendelea kushirikiana na wewe na tutaendelea kukuombea Mungu akatimize haja ya moyo wako. Tunajua unayo mahitaji mengi, tunajua unayo mambo mengi ambayo unayafanya katika familia, katika taifa na katika jamii. Kwa hiyo sisi tutaendelea kukuombea ili Mungu akusaidie, Mungu akutangulie, haja ya moyo wako kupata kutimia.
Sisi tulikuwa tunajulikana kwamba ni watu ambao tunasubiri kula tu, alafu baada ya kula unasubiri kufa basi. Yani inakuwa kama huna mchango wowote ule nani duniani. Lakini kumbe hawa watu tuna akili timamu sana, wengine ambao sio walemavu, na pengine huko madarasani wengine tunawashinda. Sio kwamba eti ulemavu ndio unasababisha labda mtu Anashindwa pengine kujielimisha au kufanyaje. Wote tuko sawa. Kwa hiyo ulichokifanya hapa dada Jackie ni kitu kikubwa mno. Watu tumekula na pamoja na baadhi ya watoto wetu ambao wananyonya na wenyewe wamekula pamoja na sisi. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Na ninatoa wito kwa viongozi wengine wa serikali ambavyo watajisikia, jamani, wasilisahau kundi hili. Kwani ukila na kundi hili kuna tatizo gani? Yeye huyu mama amekula pamoja na sisi, amenawisha walemavu wala fanya, maana wengine wanaona kama vile akiwa karibu na walemavu na yeye mwenyewe atakuwa mlemavu, kitu ambacho sivyo.
Na kila kitu kwa pamoja, walemavu wa mkoa wa Rukwa. Napenda kumshukuru dada aliyewaita walemavu wote kuja kusherehekea kwa pamoja sherehe hii ya Krismasi. Napenda kuasa watu wengine waige mfano.
Jamii imetakiwa kutambua kuwa watu wenye ulemavu sio tu walengwa wa misaada, bali ni rasilimali muhimu yenye uwezo wa kuchangia maendeleo katika jamii. Hivyo ni muhimu kuwapatia nafasi na msaada wa kutosha, hasa katika kuhakikisha wanashirikishwa kikamilifu katika ngazi mbalimbali za maamuzi na fursa za uwakilishi.
Na sisi pia watuweke kwenye uongozi. Kwa nini wabunge hawapo wasioona kule? Au walemavu wengine hawako kule? Kwa nini wote tu wao wanaona? Kwa hao wanaoona ndio na akili kuzidi sisi. Ili mimi nami naliona sio sawa, kwa sababu Tanzania hii watu waliosoma ni wengi, wasioona, viwete, waviziwi na vitu wengine wamesoma sana, tena wako digrii za hali ya juu, lakini hawapo hata bungeni. Hakuna hata mmoja anayetusemea sisi kule bungeni. Wote wanaona wanashughulika na mambo yao. Kwani sisi tuachwe hivyo?
Kwenye watu wenye ulemavu uwakilishi upo, ila kwa kiasi kidogo, sio kiasi kikubwa. Kwa mantiki hiyo sasa, ili cha kufanya ili watu walemavu wawe na sauti na waweze kusikika kabisa, basi idadi ya watu wenye ulemavu kuwakilisha kwenye nyanja za kisiasa basi ziongezwe. Mfano kule bungeni ilibidi labda kila mkoa wachague mbunge mmoja kupeleka changamoto za watu wenye ulemavu kule bungeni, yani kuwasemea changamoto za watu wenye ulemavu.
Familia ya Jacqueline Mzindakaya imesikiliza changamoto za watu wenye ulemavu katika manispaa ya Sumbawanga na kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa kuandaa chakula cha pamoja kwa walemavu zaidi ya 300, huku tukio hilo likilenga kuhamasisha jamii kuonyesha matendo ya huruma na kushiriki katika upendo kwa watu wenye ulemavu. Brown Mtawa, Star TV, Rukwa.